Maji, jumbe zenu ni nyingi sana, nitakuwa nikizisoma muda sio kwa mrefu. Namwona Simeha alitaka sana kuchangia swala hili. Na unapochangia, tumesikiza wale wabunge kutoka bunge la taifa, bunge la seneti, katika kamati ya pamoja ya sheria wakisema nilikuwa ni dosari tu za machapisho labda, lakini ni kitu ambacho kinastahili kupuuzwa tunapofikia kiwango kama hiki ambapo labda huenda taifa likaingia katika kura ya maamuzi kuambatana na swala hili. Na tunapofika mahali ambapo tumefika sasa hivi kama taifa, bado kuna nafasi ya kurekebisha, tuseme hizo dosari ambazo zimegundulika kwamba ziko pale, kwamba waende waseme tulisema 88 hatukumaanisha 87, wabadilishe. Kuna nafasi ya kufanya hivyo, inaruhusiwa kisheria.
Asante Zubeida. Sina hakika, naomba hapo nisijibu hilo kwa sababu ni jambo ambalo liko live na singependa kuzungumzia juu yake authoritatively. Ningependa tu kukuambia kwamba kusikiza mheshimiwa vile alikuwa anasema, nilikuwa nataka kujulisha kwamba mabunge yetu yote ya county na National Assembly na Senate ni mabunge akilishi, yanaakilisha wananchi wa Kenya. Yakishughulikia mambo fulani halafu yagundue dosari, lazima yajulishe wale hivi kwamba ambao wanaakilisha. Sisemi wabadilishe, nasema kwamba tunapitisha au tunakataa, lakini tunajulisha wale ambao hivi kwamba wametutuma, tumeona kuna dosari pale, tumepitisha tukijua kuna dosari 1 2 3, au tumekataa tukijua kuna dosari 1 2 3. Na hayo ni majukumu ya mabunge akilishi, yanaakilisha wananchi, hawajifanyii kazi hiyo. Kuja pale ambapo kwamba umeniuliza Zubeida, na nadhani tusisukume hata mabunge sana, manake mimi nadhani shida hii iko kwingine. Ndio naona mabunge yalifeli, naona pia IEBC imefeli hapa na pale, lakini naona shida kubwa iko kwingine. Kama nyinyi mlisoma ripoti ya Steering Committee ambayo ilitolewa Oktoba 2020, hata kwenye ripoti yenyewe, hata kama hukujua, kama mimi mwenye nilihusika, ukiangalia, nikupe mfano upande ya policy, utakuta kuna tofauti kati ya main content ya policy na implementation framework. Utaona tofauti, utadhani kaandikwa na watu tofauti. Sababu ni kwamba Zubeida, watu fulani walikwenda wakabadilisha. Huo ndio kweli mbele ya Mungu, huo ndio kweli. Watu fulani walikwenda wakabadilisha mambo yaliyokuwa yamekubaliwa na steering committee kwa usaidizi wa team of experts. Na mambo haya yalikuwa yanafanywa kwa utaratibu, kwa njia ya wazi, kwa plenary, word by word, neno kwa neno, sentence by sentence, page by page. Alafu ripoti yake ikapitishwa. Lakini ilipotoka, wengine wetu tukisoma tukaona tofauti, mambo yamebadilika. Kwa hivyo Kenya hii ina shida, ukweli usemwe. Kwa upande wa governance, kuna watu ambao hivi kwamba wanadhani hao ndio wenye nchi hii, mambo ya wananchi, mambo ya umma, eti wana ruksa ya kubadilisha kufanya wanavyotaka. Hiyo nasema in principle, in general, kuna hiyo tatizo na hilo tatizo limekuwa kwenye BBI. Sio kusema eti BBI imefeli ama nini, lakini ni kuzungumzia kwa uwazi tatizo hilo lipo.
Naam,
Kuna wale hivi kwamba wanadhani wanajua zaidi kuliko Wakenya wengine.
labda kabla nirudi kwa mheshimiwa hapa studioni, wewe kama mtaalamu ambaye alikuwa akitoa ushauri kuhusu masuala ya BBI, sasa hivi unaweza kushauri nini? Kwa sababu tunaposikia ile kamati ya JLAC wanasema watapeana ripoti kwa maspika wa mabunge yote mawili. Je, unadhani hilo ni jambo la busara au wewe binafsi kama mtaalamu unaweza kushauri nini kifanyike?
Mwanzo ndio lazima mabunge yote mawili yafanye kazi, Senate na National Assembly yafanye kazi yake, ya zile kamati mbili zipeane hiyo ripoti kwenye mabunge hayo. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba uwazi uwepo. Mimi BBI tutasema tunataka kutengeza trust, tunataka kujenga trust kwenye nchi yetu, kuaminiana. Je, tutaaminiana aje kama tutadanganyana? Uwazi uwepo, it's not too late. Tuambiwe ukweli ni nini kimefanyika. Manake mambo haya ya BBI yako supposed kuwa yanafanyika kwa niaba ya mwananchi wa Kenya. Kiambiwe ukweli, na ukweli utatokana na uwazi. Mimi nitawaomba wale principals wawili wa demand mambo haya yachunguzwe, uwazi usemwe, dosari hizi zimetokea wapi, ndiyo to rebuild confidence katika hii process.
Naam.
Mwananchi naye anasema BBI ilikuwa mawazo ya Uhuru na Raila. Mungu atukuzwe kwa mkanganyiko ili Kenya ipate amani. Wakenya tunateswa na viongozi wasiojali maslahi ya wananchi kama MCAs waliopitisha mswada bila kusoma ili kufurahisha Uhuru na Raila. Huyu ni Isaiah Kubai akiwa Meru. Zubeda, political process haikosi dosari kwa sababu inasukumwa kwa mbio. Kwa hivyo MCAs hawakusoma bali waliangalia tu milioni 2 waliahidiwa. Walipata, mlipata? Anauliza kama mlipata hizo pesa.
Pesa ilishapatikana.
Ah, mshakula, mshatia mfukoni. Baada ya ku haya. Mwingine anasema kwani AG hakusoma? Baba hakusoma wakati huu? Haya. Mwingine anasema ni tamaa ya car grant. Mwingine anasema hawakusoma kwa sababu walilipiwa milioni 2 wapitishe. Hawajali Wanjiku, tumbo zao tu. Mwingine Zubeda, mwambie huyo mheshimiwa kwamba si hao walipitisha bali ni zile milioni 2 ndizo zilipitisha. Mwingine anasema mbona mlipitisha bila kusoma? Wengine anasema walipewa hongo ya milioni 2. Wote wanasema ni zile pesa ambazo zilifanya mkapitisha sheria ambayo mlijua kwamba si sahihi. Ni kweli mheshimiwa?
Naweza kukueleza ya kwamba Zubeida, kazi ambayo tulifanya tuliweza kuisoma. Mtafaruku umetokana na kwamba sasa hivi tunasema kuna dosari, lakini katika hiyo public participation tulienda kuengage wananchi, kwa sababu ile kura tulienda kupiga haikuwa kwa sababu yetu. Tulienda kufanya public participation, tuka collect views ya wananchi. Wananchi walisema nini? Walikataa, wakakubali. Kuna wale walikubali na wale walikataa. So sisi kama wawakilishi tulienda kupeleka ujumbe ambao tumeipata kutoka kwa public participation. Wananchi wamekubaliana ama wamekataa. Iwe ya kwamba ni car grant ama ile pesa tulipewa, naweza kukueleza hivi kwamba hiyo pesa 2 million car grant ambayo tuliweza kusukuma ama tulikuwa tumeitisha kwa muda from 2014, we have been pushing to get that 2 million car grant. Na si pesa ambayo tulipewa, pesa tayari tulikuwa tushachukua kama loan. So si ati kuna pesa mpya ambayo tuliletewa sisi. La, tunakata sisi ile loan tulikuwa tumechukua ndio ikakuwa hatuilipi. Si ati kuna pesa ililetwa kwa bag.
Lakini ilikuja wakati ambapo mlistahili kupitisha mswada huu.
It is just coincidence. Haikuwa kwa sababu hatukupitisha BBI kwa sababu tulipata 2 million ama 2 million ilikuja kwa sababu ya BBI. It's just coincidence ya kwamba siku hiyo hiyo wakati president alikubali maneno yetu ya car grant ndio BBI ilikuwa. Otherwise haikuwa na uhusiano yote. BBI na car grant haikuwa na uhusiano.
Na umetutajia kwamba kuna mabunge ambayo yaligundua kwamba kuna dosari na yakasema, yakafichua. Ni mabunge yapi?
Nakumbuka katika bunge ya Uasin Gishu waliweza kujua ya kwamba kulikuwa na hiyo dosari na waliongelea wakati wao walikuwa wana debate hiyo motion ambao baadaye wao wenyewe walikataa kupiga kura kwa sababu
Kwa hivyo samahani, unapoangalia mabunge yote, kwa hivyo sasa kando na Uasin Gishu na ilikuwa ni Baringo ambayo iliangusha, kaunti nyingine zote zinastahili kuwajibika kwa dosari ambayo imefanyika sasa hivi, wakati ambapo mamilioni ya pesa yametumika kupitia mchakato huu wa BBI. Nyinyi kama wabunge pia mnastahili kuwajibika.
unajua Zubeida, tukisema ukweli tumesema ya kwamba mabunge yote yalijadili hilo bill na wakasema maneno ambayo wameweza kuiona kwa hiyo BBI na maneno ambayo wameweza kucollect ama views ambayo wamechukua kutoka kwa wananchi, na wakaweza kupiga kura kuikubali ama kuikataa kuambatana na kuelewa kwao hiyo bill ama kuelewa kwa wananchi hiyo bill. Zile county assembly ambao waliweza kukataa hiyo bill ambayo moja wao ni county assembly yangu ambayo natoka ya Nandi, Baringo, ndio tuliweza kukataa, na pia Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu walikataa, walisusia, na wale wengine walikubali ya kwamba hiyo bill iko sawa.
Mm. Naam.
Ni kuambatana na kuelewa kwao. Na nimekueleza vizuri, hata Zimeka mwenyewe amekubali ya kwamba wakati ile report ya technical committee ilikuja na wakiangalia implementation matrix, anasema kuna tofauti sana.
Mm.
Na wao wenyewe ananiuliza mungefanya nini? Na wao walikuwa the technical team, wao ndio walichapisha, wao ndio walikuwa na ruhusa ya kurekebisha na kuweza kuraise. Jinsi ambayo ameniuliza kwa nini siku hatukuweza kuraise issues, wao wenyewe hawaku raise issues. Na mwenyewe amesema jibu ni nini? Kulikuwa na a lot of political interest. Kuna wale ambao wana nguvu zaidi kuhusiana na hii BBI kuliko sisi wote ambao tuko na hii tuna deal na hii bill. Na ndio maana tumesema tumekubaliana na Simeka kitu kimoja.
Wale ambao walikuwa wawe macho zaidi wakati wanatuletea hii bill ni IEBC.
Aya.
Iwe wakati waliipokea ama wakati waliituma kwa bunge za county assembly, ndio kulikuwa na hii era. Ni wakitujibu hivyo ndio tunaweza ongea kama assemblies wako na makosa ama IEBC iko na makosa ama drafters ama wale promoters wa BBI.
Naam. Niko na dakika moja nimpe Simeha. Kwa sababu tulikuwa tumeuliza una imani na mchakato wa BBI, asilimia 11 wa Kenya wamesema ndio, asilimia 65 wamesema la, asilimia 5 wanasema hawana uhakika, asilimia 19 wamesema kwamba hawajali. Mahali ambapo tumefika sasa, unadhani suluhu itakuwa ni nini, au ni nani anastahili kuwajibika kwa yote ambayo yanafanyika sasa hivi? Kwa dakika moja au chini ya dakika moja, naomba.
Kwa haraka Zubeida, mimi ninavyofahamu hii BBI bado ipo na opportunity kusaidia Kenya. Kuna dosari ndiyo, lakini bado ipo na opportunity. Lakini kuna watu wanaishikia, hawataki ipambe kwa wananchi wa Kenya. Wananchi wasome, waielewe, wajadili na kadhalika. Hapo ndio kuna shida. Tusipotatua shida hiyo ya wale kwamba wanashikilia kila kitu, wanataka kuicontrol, hatutasonga mbele kama Kenya. La mwisho, tafadhali naomba Wakenya kwa kuelewa kwangu mambo ya MCAs na 2 million, kila hawa ni wafanyakazi wa umma, ya public servant.
Naam.
Shilingi milioni 2 kwa miaka 5, kwa kusema ukweli, transport ni pesa kidogo.
Naam.
Shilingi milioni 2 kwa miaka 5, labda timing ndiyo ilikuwa suspect, lakini ukitizama, ukitafakari tu kwa ukweli, hawa jamaa wanastahili kupata transport.
Haya. Naam. Haya, asante sana. Ni Joseph Simeha ambaye alikuwa mshauri mtaalamu katika maswala ya BBI, ameungana nasi akiwa Vihiga. Asante sana kwa muda wako, na tumekuwa naye Chepkwony Kipkurui kutoka ambaye ni mbunge wa wadi ya Tinderet County ya Nandi, ambaye ni katibu mkuu wa baraza la mabunge ya kaunti humo nchini. Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Nitakuwa nikirudi muda usio mrefu na taarifa zaidi, na kusihi usiondoke, endelea kutazama KTN News.